Unajisikiaje kuniona? Unajisikiaje kukumbatiwa na DC? Unajisikiaje? Raha. Nanukia vizuri. Vipi ile nafasi yako uliosema unaweza ukaitoa? Unaweza ukanipa nafasi? Mahaba yote ninayofanya haya.
Mwijaku na jitihada za kumtafuta mke wa pili. Yaani leo ameshare hii na amemwomba mke wake kama inawezekana basi amruhusu aingie kwenye ulimwengu wa mahusiano wa kumtafuta mwanamke wa pili. Na Mwijaku kwa namna ambavyo ameandika, mimi nimeipata historia ningesema pia sina budi kuweza kushare na mwana has_billion aweze kuwa sehemu ya watu ambao nao watakuwa wameipokea pia hii story. Ameandika ujumbe ambao umeambatana na video ambao unaitazama, ambapo alikuwa amemnyenyua Dorah, mrembo kabisa huyu mwigizaji maarufu kwa nchini Tanzania, na baadaye akaandika ujumbe ambao ulikuwa ni wa kutania, lakini kuna baadhi ya watu ambao wametake serious, wameuchukulia serious sana. Anaandika hivi: huyu dada mimi nadhani anafaa kuwa mke wangu wa pili, au unasemaje Dorah? Je, mchaga wangu Arishas atakubali? Akawa ameandika hivyo na akamtagi mke wake na akawa pia amemtagi Dorah. Ukawa ni ujumbe ambao umejitokeza. Nimepata nafasi ya kuweza kupita kwenye comment section na kusoma baadhi ya jumbe ambazo zimeandikwa na wadau ambao wamejitokeza hapa kuona watu wameichukuliaje. Kuna mtu amesema Dorah kavaa kigauni. Haya DC, najua kuna kitu nakitafuta hapo. Do. Kuna mtu anaitwa Mshare Abdi anasema, si ulisema kumshika mwanamke ambaye unaweza kumuoa ni haramu? Unapita mule mule kama Mwambino. Bwana Mwijaku huaga na mambo mengi sana, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikiona vile ambavyo vinaendelea na nimekuwa pia nikishare naona has_billion pale napokuwa nimeipokea. Hii pia ni moja ya story ambayo nimeipokea. Nina comment ya Winnie Tips anasema, angekuwa Mondi hapo ndo ungefanya hivyo, ungepiga kelele mpaka basi. Kwa hiyo wewe hapo umemkumbatia eh? Hauoni kama amevaa nguo ambazo haukustahili pia kumfanyia hivyo? Nimepata pia comment ya Isha anasema, bebi mwenyewe kama kichanga sasa. Oh. I say, kuna mtu anasema kwani Dorah kaufanyaje uso jamani? Mbona kama siuelewi? Ni comment ya mdau na ni comment za wadau pia. Kuna mtu ambaye amekuja akasema kwa siku ile Mondi kamkumbatia Zuena ukaanza oh, kukumbatia msichana hujamuoa ni haramu na ukiwa umevaa vazi tukufu. Sasa leo wewe hapo na Dorah mpaka mabusu. Umemuoa? Eh? Umemuoa? Ni comment ambayo nimeipokea hapa. Mimi kazi yangu ni kumsogeza mwana has_billion karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na hii ni moja update ambayo imenifikia na mimi nalazimika pia kuisogeza kwa ajili yako. Yapi ni maoni mwana has_billion ambayo unayo baada ya kukutana na hii? Niambie kwa njia ya comment.
Unajisikiaje kuniona? Unajisikiaje kukumbatiwa na DC? Unajisikiaje? Raha. Nanukia vizuri. Vipi ile nafasi yako uliosema unaweza ukaitoa? Unaweza ukanipa nafasi? Mahaba yote ninayofanya haya. Eh? Niambie jamani. Asante. Jamani, wakati wangu una namna hapa, una namna. Ukifanya mchezo unaanguka. Ukinivuruga na kutupa chini kama kiroba. Tulia na kufanya ninachotaka. Ukifanya mchezo na kutupa unaanguka, na ukianguka unavunjika. Hapa inabidi atulie, hana namna. Na tulia, nitakutupa kama kiroba. Fanya dolo, unaifanya hivi. Nini nini? Fanya jeuri hapa. Fanya jeuri nikunyoshe. Na kesho nakuja kwenye usaili saa 2 kasorobo niko pale. Naomba nitapita kama wengine. Sitaki mseme huu Mwijaku. Kipaji changu kinibebe kesho. Saa 2 niko hapo. Asante. Na wewe namba saa 12.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.